Nilivyowaambia, lazima tufanye kikao. Unajua tumekaa siku nyingi tukaongea, tukashare maneno mawili matatu, na kikao hiki naamini kitatoa majibu ya kile ambacho mimi ninakifikiria kila siku. Maana kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi. Najua kabisa mimi ndo hivyo, mimi ndo baba ndo mama pamoja.
Unakosea baby hapo, unakosea. Wewe ndo baba, wewe ndo mama. Kwa hiyo mimi unavyoniona huku unanifananisha na mwanao Asha.
Sio hivyo mbebi wangu. Unajua sawa wewe ni mtu wangu, mpenzi wangu, lakini mimi ndo kila kitu natoa hapa nyumbani.
Mpaka watu wajue. Aya, sawa, aya, aya. Hatujapiga miswaki, hatujanywa chai. Twende kwenye mada hiyo. Mada kuu.
Mada kuu iko hivi.
Nataka nikacheze draft.
Sawa utaenda. Ila tu nisikilize kwamba kuna kitu ambacho mimi mtoto wangu Asha mimi sasa hivi simuelewi. Kila tukipika chai tunamwekea mezani tunakuta kama ilivyo.
Kashiba huyo.
Tukipika ugali, alikuwa anapenda sana ugali dagaa, hali.
Kashiba.
Sijui nini na nini, sasa hivi ni kisirani mwanzo mwisho. Mamake namsemesha hataki kuniongelesha. Yeye yupo tu na dunia yake ambayo anaona si dunia yake, mimi simuelewi. Kwa hiyo nataka nijue shida iko wapi. Alafu kila nikileta sijui naona sasa hivi ndimu zinaisha ndani. Sijui yani sielewi. Kileta malimao, maembe yamejazana huko ndani, sijui ndo anakula maembe, anashindia maembe. Kweli si unaharibu afya yako mwanangu? Maembe. Wewe ni kwa kula ndimu, una shida gani? Nikikusemesha na nakuuliza hutaki kuongea. Haya ongea. Yupo hapa. Mume wangu huyu hapa, huyu ndo nilomchagua, huyu hapa tu ndo wifi yangu.
Tumpeni nafasi aongee.
Lakini wifi uvumilie, maana unajua tena maisha ya mjini hapa tunavyoishi. Kwa toka babako alifariki, huyu ndo karithi kila kitu. Sasa useme mbele yake asikie, maana kila kitu napenda kumshirikisha. Kwa sababu naamini kuna leo na kesho kutwa. Leo mimi sipo, yeye ataendesha familia.
Ni kweli hilo. Ukifa mimi familia nitaishika mkono wa kushoto.
Haya, tumpeni aweze kuongea maneno machache. Na labda kuna kitu anaweza kakisema, huwezi jua.
Mimi sina shida yoyote.
Asha. Asha mama. Be free. Baba yako ni daddy you here. Shida nini? Hmm? Shida yani shida. Shida sasa. Shida nini?
Yaani mwanangu ukisema kwamba yani huna shida yoyote, utakuwa yani unitendei haki.
Mpaka uvamie maembe.
Mimi ni mamako sio mamako?
Mama,
Sasa unachogopa ni nini? Unamuogopa nani hapa? Yaani wewe unashindwa kusema shida yako ni nini? Mimi naona una shida. Mimi nimesema, nimeanza tu kuongea kwa utaratibu mwanao, make sikutaka mimi nikuudhi. Nakupenda sana. Nakupenda sana, ndio maana natamani nijue una shida gani. Sitaki kuona unasononeka. Sasa nilishajitoa na yani mimi nitakulinda, nitakukea kwa staili yoyote. Ufurahi ucheke. Sasa unaponiambia una shida, mimi shida naiona. Yaani una shida kivipi?
sina shida yoyote.
Au shangazi labda, hebu ongea. Shangazi, hebu ongea naye. Ongea na shangazi yako basi, labda mimi huwezi kuniambia unachoona nini. Huwezi kuniambia shida yako wewe, basi ongea na shangazi yako.
Ana shida mtoto, msije mkamgasi. Muangalie mtoto, msije mkamtoa kwenye hisia ya hiki kikao. Akajikuta anaongea mambo ambayo hayapo, hayafai kwenye jamii. Mambo mazito akaja kuyachimbua mke wangu mpaka ukajisikia unyonge kwenye moyo wako wa kawaida wa kibinadamu. Shida hamna, tumalize kikao, mambo mengine yaendelee.
Tumpe. Mimi kama shangazi nataka tumpe nafasi aweze kuongea. Kwa sababu ukiendelea kuongea hataweza kuongea anachotaka kuongea. Kwa hiyo tumpeni nafasi aongee. Asha, naomba useme ukweli, ni nini shida? Au unataka hadi tuanze kuchapa mibao ndo anze kusema? Si ndio? Eh?
We
Eh? Kama umeogopa mama yako, haya mimi shangazi yako niambie shida nini? Huna shida?
huyu wewe
Eh?
Unalia, kuna mtu kakupiga unavolia? Ha?
Sasa wewe unaliaje sasa? Unani kakupiga? Eh? Hapo unaambiwa tu uongee. Kwani kuongea unapoteza nini?
Na ndio maana nikasema msimforce mtoto. Huu si uchula huu. Mambo kuyaacha tu haya.
Wifi yangu hapa naona kuna kitu kinaendelea. Naona hataki kuambia.
Na hicho kitu ndo tunataka tukijue ni kitu gani? Eh? Ni kitu gani?
Asha, si uambie kwamba ujisikii unakula vitu kwa sababu umeshiba. Tunaweka kikao kisa mtu ali ugali dagaa.
Mbona hivi wewe, mbona wewe kila kitu unataka unakuja juu yake, unataka ongee au?
Ah. Kikao gani watu tujapiga mswaki kisa mtu ali ugali dagaa bwana? Kikao gani?
Hebu mimi nataka nisikie shida iko wapi? Maana mimi hapa na mimi najua kulia, najua na kukasirika nafahamu.
Ana shida. Shida ana.
Kama kulia tutalia wote, mpaka kieleweke.
Mnafosi shida.
Kwani wewe mbona unafoka sana?
Baba yake. Mimi ni baba yake.
Mimi sina shida jamani, najisikia tu vibaya, naomba tu niende ndani nikae.
Sawa. Kapumzike mama.
Usiende ndani.
Uende wapi? Nitakucharaza. Eh?
Yaani hapa lazima uongee Asha, lazima uongee. Mimi nimewekeza kwako, wewe ndo mtoto wangu wa kipekee.
Hamna kwenda ndani. Unasema usemi? Eh? Niende ndani nikachukue zana zangu uweze kusema.
Maswala ya kumfokea mtoto kutaka kumpiga staki. Umeingia leo Dar es Salaam hapa. Wewe
Mimi kama shangazi natakiwa niseme, niongee. Kwa nini vitu yani anaonekana ana shida hataki kusema kwa nini?
mimi sasa ndo second daddy sasa. Nimesema ana shida, mwacheni akapumzike mtoto.
Second daddy subiri. Maana sasa unaona unataka kunipanda kichwani.
Jambo zito kweli mpaka mlezi wangu kapani.
Hey.
Haya.
Yaani wewe Akemu hivi imetokana na watu kichaa kama huyu. Yaani mimi naongea na wanangu, wewe unataka kuninyamazisha kila dakika.
Anafoka.
Sawa, endeleeni.
Mama, mimi nimeambia sina shida, najisikia tu vibaya.
Nikaongea nikaonekana nina aibu.
Basi sina shida mimi.
Vibaya hiyo vipi? Tuambie vibaya. Kama unaumwa tukupeleke hospitali. Kama una shida gani, sijui mama, sijui yeye, sijui unataka nini, niambie, mimi ndo mama yako.
Hospitali.
Mbona unataka watu waje utujaze watu hapa? Mbona kitu rahisi kuongea? Ongea tukusikie. Ukiongea kwani unapoteza nini Asha? Ni nini? Wewe sio mtu wa kusononeka, mtu yani sasa hivi Asha mwanangu ulikuwa una nuru, sasa hivi umeanza yani ueleweki. Mimi kuna kitu nakiona lakini unataka
Kabisa.
Mimi sijaona kikao cha kipumbavu kama hiki.
kuniambia ukweli. Kula, hutaki kula. Yaani wewe unashindia maji, unashindia maembe, unashindia mlimao kweli?
Tunaweka kikao kisa mtu anakula limao, kisa mtu anakula maembe, kikao kisa mtu ajala ugali dagaa.
Sasa unaona yuko sawa kweli?
Mnanichosha.
Em, tulia huko kwanza. Kwanza umewekezwa ndani hapa, unalishwa, unaveshwa, afu unapiga makelele. Tusijue shida ya mtoto.
Iki kikao kitamia kwako mbwa wewe.
Acha kiamie.
Mke wangu kikao kitamia kwake mbwa huyu. We, unijui kuongea wala kwa utosi.
Mimi
Nakwambia kabisa. We mbwa utakuwa uli hapa.
Mimi au wewe? Mwanaume suruali, hata tunataka tujue jinsi mtoto hali yake inaendelea, afu unakuja kufoka.
Ah, kumbe kumbe mmezunguka kikao kinanihusu mimi. Unaona na faidi? Baby mimi naondoka.
subiri kwanza.
Mimi naondoka. Kikao kinamia kwangu.
Wewe usibadilishe maneno. Usituweke maneno mdomoni. Usituweke maneno.
Sasa nikoke maneno mimi ndo nahojiwa.
Yaani sikia nikwambie. Mimi ni mtu mzima. Nimepitia mengi na najua vitu vingi. Yaani kwa dalili ninazoziona, Asha inaonekana ni mjamzito. Kweli si kweli?
Ana mimba.
Wewe mbona kukuruka kara una nini? Si ukaa utulie.
Yale yale tuliyosema.
Hey. Kwa hiyo sasa utulie, ni utuambie kweli si kweli? Swali langu tu ni hili. Kweli si kweli?
Ana mimba huyo. Mama si una mimba mama eh? Ana, si una mimba mama eh? Eh?
Afu wewe haunijui vizuri.
Mwanangu ana mimba.
Sikiliza, usitake kujua rangi yangu nyingine.
Navyomlea huyu mama. Leo shike mimba nje.
Usitake kujua rangi yangu nyingine. Naomba utulie.
Niliambiwa mimi muda tuna marehemu mama. Tafuta vyako. Aya leo.
Hey. Aya, mimba ya nani?
Yule bodaboda fote tu huyo.
Ujauzito wa nani? Tuseme.
Sasa ushasema una mimba.
Ya bodaboda, shangazi yake huyu, ya bodaboda huyo.
Jamani, mimi kelele hizi mimi huwa sizitaki. Tena naomba ni wakati naongea na mtoto wangu usiongee chochote kuanzia sasa hivi.
Aya mdomo koma mama. Oh.
Tuambie ni nani?
Kama nitakujibiza mimi wewe. Mdomo labda sio wangu.
Familia shida. Shangazi yangu, mimba ya nani?
Mnampa pressure mtoto. Vikao hata kwenye sherehe kuna mchango wa mara kwanza, mchango wa mara pili na mchango wa tatu. Tushajua leo mimba, tungojeni weekend nyingine tupate kujua mimba ya nani. Si eti mama eh?
Sasa wewe ngoja nikwambie, kwani wewe huo mdomo wako huwezi kuufunga?
Si eti eh?
Huo mdomo wako huwezi kuweka zip zip.
Mimi na mashaka mengi.
Huyu kama amekuwa kama chizi, simuelewi ujue. Acha ongea.
Haeleweki kabisa.
Mimba.
Na yani ninyi hamuelewi tu yani.
Eh?
Sikia, ngoja nikwambie. Hata ngoja nimwambie kitu.
Yaani hiyo mimba
Useme sijui hatuwezi kubadilisha chochote. Hiyo mimba hatuwezi kuisema ihame ifanyeje. Ukweli utabaki pale pale. Kwa hiyo bora uwe mkweli ili uweze kuwa huru.
tuhudumie tu hata kama ina baba, tunahudumia tu baby. Tunajimudu sisi.
Hakuna mimba ambayo haina baba eh. Usituchanganye hapa.
Tunasema tu babake kafa.
Mimba.
Wewe mimi nasemaje hii mimba hii? Hii mimba Asha. Hii mimba.
Mbona usi yangu mbona sielewi? Asha, hem sema ukweli.
Acha tunachelewa, mambo ni mengi ya kufanya.
Eh?
Eh?
Baba.
Ya nani?
Baba.
Ah.
Kiru.
Mimi sio baba mwenyewe ndo alikuwa ananilazimisha mimi hata nilikuwa sitaki. Baba ndo alikuwa ananilazimisha kila siku anakuja chumbani kwangu ananilazimisha mimi hata nilikuwa sitaki mimi mama kweli. Mama. Mama. Nisamehe. Nisamehe. Baba, mimi sio mimi ni baba.
Baba huyu. Baba huyu.
Ndio.
Baby, naomba maji mna
Sasa
Sasa atakoma.
pressure. Sikilizeni.
leo ndio utanijua ni nani. Mimi najua ni nani.
Mtoto huyu. Ngojeni, ngojeni.
Hebu leta kwanza.
Mtaniua tu bure. Ngoja nikupeni kisa.
Bora ufe, bora ufe.
Ngojeni nikupeni kisa. Ngojeni nikupeni kisa. Ngojeni nikupeni kisa.
Kwambia leo
Sema ukweli, sema ukweli.
Sikiliza, ngoja. Msiumize misuli yenu.
nitakuua kwa mikono yangu.
Nataka niseme, wewe Asha, hujanibaka mimi.
Sema ukweli.
Wewe hujanibaka?
Au nikushushie hicho.
Baba ubakaji.
Eh?
Nini? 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 Wewe hujanibaka mimi wewe?
Wewe acha hizo habari zako.
Hebu sema
Ngoja.
Leo
ukweli bwana.
Wewe hujanibaka mimi?
nakumaliza. Leo
Ngoja nijichokonyesikie.